Ni matumaini yangu umeamka salama mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu tuweze kupata dondoo za magazeti yetu ya leo Ijumaa ya Disemba 22 mwaka 2017. Siku ya leo tutakuwa na magazeti matatu. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na utakuwa nami Aurea Simtoe nitakayekuongoza ili tuweze kufanya mapitio ya magazeti hayo. Studioni niko naye Kelvin Matandiko, yeye ni mwandishi kutoka gazeti la Mwananchi na ndiye atakayeanza kutufahamisha yale yaliyojiri katika gazeti hilo kwa siku ya leo. Kelvin, karibu.
Nikushukuru sana Urea kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza wasomaji wetu waweze kujua kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi. Kama ilivyo ada, kwa siku ya leo tumekuja na habari nyingine kemkem. Na moja ni kuhusiana na sakata la kampuni ya Airtel pamoja na TTCL ambalo limeendelea kuchukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii. Sasa tumefanya mazungumzo na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye pia alihusika katika utenganishaji wa kampuni ya Celtel na TTCL. Tumefanya naye mazungumzo ambaye ni Jaji Warioba, kwa bahati nzuri anafahamika zaidi, na amezungumza, anasema kwamba yeye anaitaka serikali iweze kuweka wazi zaidi kuhusiana na sakata hii kwa sababu yenyewe ndio iliyohusika katika sakata hili la moja kwa moja. Lakini pia kampuni ya TTCL na yenyewe jana imezungumza na imeweka wazi, inasema kwamba swala hili lina ugumu wake. Kwa ujumla zaidi wa habari hii unaweza ukapata nakala ya gazeti la Mwananchi kujua undani zaidi wa habari hiyo tumeiandaa vipi na maoni mbalimbali ambayo yamezungumzwa. Lakini habari nyingine ambayo tumeiandaa kwa ajili ya msomaji wetu ni habari ambayo inatokea Dodoma, katika eneo la Chamwino. Kuna wanyamapori ambao walikuwa na kama eneo yale ya Chamwino. Sasa wameondolewa, kuna nyoka, kuna pimbi, wameondolewa katika eneo lile na wamepelekwa katika eneo lingine la hifadhi ya wanyamapori. Lakini habari nyingine ambayo tunayo ni ile ambayo inahusiana na maoni mbalimbali ambayo tumezungumza na wadau wetu. Wamezungumza juu ya urushaji wa matangazo ya moja kwa moja ambayo yamekuwa yakifanyika katika shughuli za kiserikali na shughuli za Chama cha Mapinduzi. Sasa unataka kujua ni vitu gani ambavyo wamezungumza? Ni habari ya kiuchambuzi kidogo, lakini msomaji wetu anaweza akajua ni nini hasa ambacho tumemwandalia katika habari hiyo. Lakini pia katika upande wa michezo, msomaji wetu tumemwandalia habari nyingine ambayo inahusiana na hatma juu ya soka la hapa nchini. Wasomaji wetu wamekuwa wakilalamika sana na Watanzania kwa ujumla, kama unavyoelewa, soka letu halitoki, soka letu limekuwa la ubabaishaji. Sasa Mwananchi tumefanya uchambuzi wa kuangalia wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi na wanawezaje kulisaidia taifa endapo watapata nafasi kwa hapa nchini. Sasa wakipata nakala ya gazeti la leo wanaweza kunufaika zaidi na habari hiyo. Na kwa upande mwingine kuna jarida ambalo linahusiana na maisha. Ni jarida ambalo linahusiana na habari za afya kwa ujumla. Kwa hiyo pia msomaji wetu akipata gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo anaweza akanufaika zaidi na nakala yake kwa siku ya leo.
Asante sana Kelvin.
Nikushukuru sana Urea.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Kelvin kutoka gazeti la Mwananchi akitufahamisha kile kilichojiri kwa siku ya leo. Na sasa tunaenda kuungana naye Deogratias Kamagi, yeye ni mwandishi kutoka gazeti la Thecitizen, ili aweze kutufahamisha kile kilichojiri. Lakini kabla tupate tangazo kutoka studio.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Mpenzi mtazamaji, baada ya kupata tangazo kutoka studio, hivi sasa nipo naye Deogratias. Deo, karibu na utufahamishe kile kilichojiri katika gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo.
Asante sana Aurea. Gazeti la Thecitizen siku ya leo Ijumaa limesheheni habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na dondoo mbalimbali zimeendelea kujitokeza kufuatia sakata la makampuni ya mawasiliano ya simu TTCL na Airtel. Siku ya jana TTCL walizungumza, lakini pia Airtel nao wamejibu. Habari ya pili ni kuhusiana na mamlaka ya usimamizi wa bima, ni TIRA. Wametoa mwongozo maalumu kwa ajili ya kusimamia kanuni za uendeshaji wa mashirika ya bima, ambapo mwongozo huo unalenga kuboresha huduma za kifedha katika taasisi za Kiislamu. Habari ya tatu Aurea ni kuhusiana na sakata la uchaguzi wa spika wa bunge la Afrika Mashariki limeendelea kuchukua sura mpya baada ya siku ya jana wabunge kutoka Tanzania wawili kuchaguliwa kuwa wajumbe wa tume maalum ya bunge hilo. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na mnada wa madini ya Tanzanite mkubwa wa kimataifa ulifanyika kwa mara ya kwanza siku ya jana huko Mererani. Hii ni kufuatia agizo ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli. Sasa katika mnada huo jumla ya shilingi bilioni 1.84 zilipatikana. Sasa kupata undani wa habari hii pamoja na habari nyingine kemkem ambazo gazeti la Thecitizen limekuletea siku ya leo, jipatie nakala yako siku ya leo mapema.
Asante sana Deo. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni Deo akitupa machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika gazeti la Thecitizen. Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka MCL Magazetini. Usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, pia mitandao ya Instagram, Facebook na Twitter. Ukitembelea utakuwa unaendelea kupata habari kemkem, lakini pia tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukupa habari za nje na ndani ya nchi kila zinapojiri. Lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.